Nilifika Londoto nikamuuliza Roho Mtakatifu niende wapi? Lakini leo wengi wanauliza hayo maswali wakingali hawajaanza hata safari. Swali hilo linaulizwa wakati ushachukua ile hatua ya kwanza ulioambiwa chukua. Ukiambiwa nenda mahali fulani, nenda, alafu ndio ukaulize hilo swali pale. Ni kama vile wanajeshi, ukiambiwa ua, ukipokea amri ya kuua, ua, ndio uje baadaye uje ukaulize kwa nini. Huwezi kuuliza kwa nini ni uwe. Nikamuuliza Roho wa Mungu, nimefika Londoto, sasa niende wapi? Maana naangalia nyumba moja iko hapa, nyingine iko kule, nyingine iko kule, alafu nyumba zenyewe zimesimama kama mlevi, yani zimesimama kombo, zinataka kuanguka, ni za udongo, ukisimama nje unaona mpaka ndani, ni za nyasi, yani neema Mungu iwatoshe watu wake. Niliposimama hapo nikimuuliza Roho wa Mungu, akanionyesha, akaniambia nenda kwenye ile nyumba pale. Nikaiona nyumba ambayo imesimama kama mlevi niliyokuwa naitazama kwa mbele yangu. Nyumba ambayo ukiwa nje unaona mpaka ndani. Kalikuwa ni kajumba kadogo sana. Nikasogea mpaka pale, nikasema hodi, hodi. Nikasikia sauti inaitika kwa mbali kama ya mtoto, karibu. Nilipoingia nikamkuta mama amelala chini, ni mgonjwa karibu afe. Mauti yalikuwa yamemsogelea mama yule. Nilipofika pale machozi yalinitoka. Nilipokaa nikajua, oh, Roho Mtakatifu, ningebishana na wewe kabla sijavuka ng'ambo. Oh, nikamshukuru Mungu kwa kuitii sauti ile na kutembea katika ramani na mwongozo wake Roho Mtakatifu. Nilipoingia pale ndani, yule mama hawezi hata kuongea sauti, nilifikiri ni mtoto, kumbe ni mama mtu mzima, mzima kabisa, rika na mama yangu. Nikamuuliza, mama, vipi unaumwa? Na akasema naumwa. Hawezi hata kuongea. Akasema naumwa nini? Unaumwa na nini? Hajui, hajaenda hospitali, hawezi kwenda hospitali. Nikamuuliza unaishi na nani hapa? Akaniambia na mume wangu. Yuko wapi? Ameenda kuvua samaki tupate mboga. Sijala tangu jana na ni mgonjwa amelala hapo chini. Watoto wako wako wapi? Akanambia na mtoto wa kike sijui yuko wapi, aliniambia huko ni kahaba. Ameingia mtaani huko, amekuwa ni mtoto, shida na mazingira magumu yamemkimbiza yule mtoto, ameenda kuwa malaya. Kijana amekuwa ni mwizi, anaiba. Oh my God. Nikamhurumia yule mama, nikamwangalia. Pale pale Roho wa Mungu akasema, sasa uone Roho wa Mungu alivyo wa ajabu. Hakuniambia nije kwa jinsi hiyo tangu nilipokuwa kule nyumbani. Alinitaka kwanza nitii. Na hili likufundishe ndugu msikilizaji, unapoisikia sauti ya Mungu nenda mahali fulani, ujue ramani ya safari yako katika hilo imeelekezwa huko. Kwa hiyo wewe ufuate. Nikasikia Roho wa Mungu ananiambia kamletee chakula. Chakula namletea kutoka wapi? Niende nyumbani. Ni maana nirudi nivuke tena ule mto, nipande mlima, niende nyumbani nikachukue chakula. Nikamwambia mama nakuja. Nikaondoka tena. Nikiwa kule ng'ambo ya pili nikaita kijana wangu alikuwa anaitwa Samueli. Samueli! Samueli akaitika, nikamwambia shuka hapo mtoni uje ukanichukue. Akashuka, akanichukua kwa mkono, akanitembeza, maji yako kiunoni, akanitembeza pale mpaka nikafika nyumbani. Tukavuka, nikapanda, nikaenda nyumbani. Nifika nyumbani nikaenda fungua freezer, haya nikatoa nyama, fungua hiki, fungua mfuko, chukua marage, nikabeba kile nilichoweza kubeba. Unga, chochote nilichoweza kubeba kwa jinsi hiyo kwa wakati huo nikabeba. Nikamwambia Samueli nipeleke tena. Sasa hiyo sasa imeshafika jioni saa 11 karibu saa 12. Akanibeba, akanishika mkono tena akanivusha pale kwenye mto. Nikapanda tena nikafika pale nyumbani. Bahati nzuri nilipofika nikamkuta mume wake ameshakuja na viperege visamaki vidogo. Nilipofika pale ndo nikakaa nao nikaanza mazungumzo. Nikaanza sasa uzuri sasa mume amekuja, kwa hiyo ikabidi yeye ndo aanze kunielezea sasa, kwa sababu mama yule hawezi kuongea, amelala hapo chini, yani ni mbavu tupu zinahesabika kwenye ukiangalia, na amejifunga kanga, yani yuko nusu uchi. Oh, maisha ya mwanadamu ni kitu gani? Oh my God. Nikamwambia yule mume wake sasa nipe historia, ni nini kinachoendelea na mama. Kanambia tujui. Sasa mbona mumpeleke hospitali? Hatuna hela, hatuwezi kutoka. Yani alinielezea vitu labda nikatize kwa kifupi, nataka kuzungumza na wewe habari ya ramani na mwongozo.
Ndipo sasa nikafanya kile nilichoweza kufanya, kwa sababu mimi tulikuwa ni staff mahali ambapo Mr. alikuwa anafanya kazi. Tulikuwa tuna hospitali ya pale pale kazini na tunatibiwa pale kama senior staff, tunapata privilege ya wazazi wetu na ndugu zetu na nini kutibiwa pale. Kwa hiyo nikamchukua yule mama nikamweka kwenye fungu la mama yangu. Nikampeleka yule mama nikawaambia kesho mvusheni, Jumatatu mvusheni huyo mama. Mumlete pale nyumbani. Nikawaonyesha nyumbani kwangu ndio pale. Mumlete, nitamweka ndani ya gari nimpeleke hospitali. Nikampeleka hospitali. Nikafika pale nikaonana na daktari mkuu, nikamweleza historia ukweli. Nikamwambia naomba huyu mama ni mama yangu, naomba tu apewe treatment. Wakamchukua, wakampima, wakafanya nini, wakampa dawa na nini, wakampa kile kilichokuwa kinatakiwa kulingana na jinsi ambavyo walivyogundua kilichokuwa kinamtesa. Yule mama akaanza kupata matibabu pale, akarudishwa, tukamrudisha nyumbani. Kwa hiyo baadaye yule mama akaja tena akaugua. Alivyougua akapelekwa tena pale hospitali. Sasa hospitali pale wakamtambua kama mama yake Hellen. Kwa hiyo akakifika pale, kwa sababu tayari alifunguliwa kadi ya staff, akawa anatibiwa kwa kadi ile. Alipofika pale wakamkuta malaria ilikuwa kali sana, wakamlaza. Mimi nakuja kupewa taarifa yule mama amefariki, nilikuwa sipo. Yule mama nikaambiwa amefariki. Yule mama tulimpa privilege ya mama kwa sababu tulikuwa tuna nafasi nzuri ya kupewa hata kama umefiwa na mama na nini, kampuni inatoa sanda, inatoa nini. Basi yule mama alipewa hiyo privilege kwa sababu alipewa hadhi ya kuwa mama yangu. Kwa hiyo akapewa sanduku na nini na kila kitu, yule mama akazikwa, mimi nikiwa sipo. Nataka kusema nini hapa? Yule alikuwa ameandikiwa ni mwana wa ufalme. Na kwa sababu alikuwa ni mwana wa ufalme, alikuwa anatafutwa nani atakayesimama mahali palipobomoka kwa ajili yake, ili yule mama asije akapotea. Kwa hiyo mimi nilipoambiwa nenda, ningekuwa na maswali, yule mama yamkini angepotea, sijui. Sasa ni mara ngapi tumeliacha kusudi la Mungu? Ni mara ngapi tumesababisha watu wamepotea, na watu wengine wako hata sasa hivi walishakufa na wamepotea, lakini kwa sababu ya sisi kutokuweza kufata ramani, kusimamia ramani na kufata mwongozo wa Roho Mtakatifu kama anavyotuongoza, kwa sababu ya kuwa na maswali mengi ndani yetu, kwa sababu ya kutaka kuchukulia vitu kwa mitazamo yetu, kwa sababu ya kupima vitu vya Mungu kwa jinsi ya kibinadamu. Biblia inasema katika Isaya sura 55 mstari wa 8, jamani, mawazo yangu sio mawazo yenu, wala sivyo ilivyo hata njia zangu. Njia zake Mungu ni za juu sana, mawazo yake ni ya juu sana. Sasa tunavyotaka kuweka vitu vya Mungu ama kuweka akili ya Mungu, mipango ya Mungu, mitazamo ya Mungu katika mfumo ama mtazamo wa kibinadamu, tunamkosea Mungu na tunatoka nje ya ramani, tunatoka nje ya muongozo. Kwa hiyo yale maswali ningekuwa nayo mimi kwanza kumuuliza Mungu, nitavukaje pale? Pana mwamba, sijui nini, nitaendaje kule? Nikiangalia hadhi yangu nitaingia kule, nitaendaje kule? Ningeenda katika mtazamo huo, yamkini yule mama sijui ingekuwaje. Lakini yule mama nilimuongoza sala ya toba, nilimsaidia, nikaanza kumtunza kiroho na kimwili. Kwa hiyo nikasimama katika zile dakika zake. Sasa kuna watu ambao wameandikiwa ufalme, lakini katika zile dakika za mwisho unahitajika wewe, ambapo wewe umejaa akili za kibinadamu ndani, umejaa mawazo ya kibinadamu, umejaa mtazamo wa kibinadamu na maswali yasiyokuwa ya msingi, kwa sababu ya kuangalia hadhi yako na ubinadamu wako, na ukajikuta ama bila wewe kufahamu ukajikuta umetoka nje ya ramani na mwongozo. Yale mambo makuu ambayo yangekuletea heshima mbele za Mungu, yale mambo makuu ambayo yangekujengea heshima mbele za Mungu, ukakuta umekosa kwa sababu ya maswali. Yule mama akalala katika Bwana vizuri sana akiwa katika Kristo Yesu. Ramani, huyu ni Roho Mungu alimuongoza Yesu kumpeleka nyikani, na ni Roho huyo huyo aliyeniongoza mimi akanipeleka huko Londoto.
Na ndiyo Roho huyo huyo anayekuongoza na wewe pia kukupeleka kule unakoisikia sauti yake ikisema uende. Kule ulikosikia sauti yake ikikwambia nenda ukakataa kwenda. Kule ambapo ulisikia sauti yake ikikwambia nenda ukapuuzia. Kule mahali ambapo ulisikia sauti yake ikikwambia nenda ukaiangalia hadhi yako ukadharau. Ndio Roho huyo huyo aliyempeleka Yesu Kristo nyikani, akampeleka kwa shetani akajaribiwe. Hivi leo ingekuwa ni wewe, ungesema sio Roho wa Mungu huyo, Roho wa Mungu hawezi kunipeleka hapo. Lakini je, ni kwa kusudi lipi anakupeleka hapo? Ni kwa kusudi lipi ameitengeneza hiyo ramani kwa ajili ya kukuongoza wewe kwenda hapo? Sio kwa ajili ya kukutoa na kusogeza katika hatua ya pili. Sio kwa ajili ya kukuinua kutoka kwenye utukufu ulioko kuingiza katika utukufu mwingine. Sio kwa ajili ya kukuimarisha katika maisha yako ya wokovu. Sio kwa ajili ya kukuimarisha wewe katika maisha yako ya utumishi. Sio kwa ajili ya kukakamiza, kukufanya wewe mkakamavu katika maisha yako ya wokovu. Sio kwa ajili ya kukujengea ujasiri katika maisha yako ya wokovu. Sio kwa ajili ya kukuondolea hofu katika, maana kuna wakati mwingine anakupitisha ama anakutengenezea ramani ya kukupitisha mali ili kukuondolea hofu, kwa sababu amekuona wewe ni mtu mwoga, una hofu. Sasa hofu itaondokaje? Hofu haiondoki kwa kuwekewa mikono. Hofu inaondolewa ama inaondoka kwa wewe kuvuka mipaka ya hofu. Na utavukaje mipaka ya hofu usipopitishwa hapo penye hofu? Hapo mahali ambapo hofu inatakiwa iondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo ilikuwa ni rahisi kuwekewa mikono ili aweze kuanza huduma, lakini alipitishwa mahali ambapo alikusudiwa apite ili aweze kunolewa na kuingizwa katika ile huduma. Na alipitishwa hapo kulingana na ukubwa, uweza, kiwango cha kile alichotumwa kuja kufanya. Na wewe ramani yako ama mwongozo wako unalingana na jinsi ulivyo kama ulivyokusudiwa. Kwa hiyo Roho huyu alisema na Yesu, akamnong'oneza, akamwambia aende. Yesu alisikia hiyo sauti na akaondoka akaenda. Yamkini ingekuwa ni leo, watu wengi wakati Yesu anajaribiwa, kumbuka alikuwa amefunga siku 40, ndio mjaribu anakuja. Leo hii huo umefunga alafu litokee jaribu la namna hiyo, watasema hapana, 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 hapana. Hapana. Hauwezi kuwa kwenye maombi alafu shetani akajitokeza. Sikiliza nikueleze, huo ndio wakati wake wa kuja kukujaribu. Huo ndio wakati ambapo kwa sababu wewe umesogea sana mbele za Mungu, unapokuwa katika hali ya kujidhili mbele zake Mungu, naye mjaribu hujitokeza. Maanake hata kwenye kufunga Roho Mungu amekuongoza uingie katika maombi haya, na ratiba, mwongozo, ramani ya mfungo huo iko kwake. Na katika ratiba hiyo, katika ramani hiyo, katika mwongozo huo, anajua anakupelekaje, ili baada ya kumaliza maombi hayo unavuka na kuingia katika hatua nyingine, katika kilele chengine. Wako watu wanaingia kwenye maombi na kabla hawajamaliza maombi wanakuwa washashindwa na maombi, kwa sababu wakati anapokuja kutokeza haya ambayo Yesu alipelekwa nayo nyikani, anashindwa, na anaposhindwa anakuwa ameshindwa. Neno hili wacha litufundishe ya kwamba tunahitaji kutembea katika ramani ya Roho Mtakatifu, ramani na mwongozo ambao unatupeleka sisi katika dira ile ya kiungu iliyokusudiwa kwetu, kwa sababu huwezi kuijua dira yako ukiwa nje ya ramani, huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo akapelekwa na Roho nyikani ili aweze kujaribiwa na yule mjaribu. Haleluya. Na Yesu Kristo akatii. Sasa Israeli walipokuwa wanakutana na yale magumu ambaye ndio sawasawa na mjaribu, walishindwa, wakabaki kunungunika, wakabaki kulalamika, kama ilivyo desturi yetu leo, kulalamika na kunungunika, na ikafika mahali hata kuiona nchi ya ahadi hawakuweza kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nini ama ramani hii tunaweza tukaijua ama kuipitia katika nini? Neno la Mungu, hiyo namba moja. Neno la Mungu linatupatia ramani. Neno la Mungu linafanya nini? Linatupatia ramani. Neno linatupa ramani. Kienda na mimi katika Warumi sura ile ya kwanza. Warumi sura ile ya kwanza mstari ule wa 21. Tutasoma pale, utaona. Anasema, Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Huwezi kumtukuza Mungu ukiwa nje ya ramani, kwa sababu kumtukuza Mungu nje ya ramani ni wewe kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Haijalishi utakuwa muombaji mzuri, haijalishi utakuwa mwabudu mzuri, haijalishi utakuwa mwenda kanisani mzuri, haijalishi utahubiri kwa kiwango kikubwa namna gani, haijalishi utashusha moto kutoka juu, haijalishi utafanya miujiza gani, lakini kumtukuza Mungu ni kuishi, kutembea sawasawa na mapenzi yake, na huwezi kuishi sawasawa na mapenzi yake usipokuwa ndani ya ramani na mwongozo wake ambao Roho Mtakatifu ndio ameubeba, na Roho Mtakatifu ndio afanyike kuwa kiongozi wako, kama inavyosema neno katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14, waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa sababu kama tulivyoanza somo letu tukasema kwamba ramani na mwongozo imebebwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utamtukuza Mungu unapotembea katika ramani hiyo, kwa maana unapoongozwa na Roho wake Mtakatifu. Anasema wala hawakumshukuru. Na ndio maana tunakuwa watu wa kulalamika na kunungunika siku zote. Anasema bali walipotea katika uzushi wao, kwa sababu ya kuwa kitendo cha mtu kuwa nje ya ramani ya kiungu, kitendo cha mtu kuwa nje ya mwongozo kinakuletea ama kinakuweka katika hali ya kupotea. Maanake unapotoka nje ya ramani ni kwamba umepotea. Na unapopotea ndipo unapokutana na kila aina ya uzushi, kila aina ya maneno. Maana kwenye ramani na kwenye mwongozo kuna neno, lakini nje huko kuna maneno. Nje ya mwongozo wa kiungu kuna maneno. Kule kuna maneno ya kila sampuli. Kila mmoja atakwambia la kwake. Kila mmoja atakwambia hiki ndio sahihi. Kila mmoja atakusaidia kukuelimisha kwamba fata hiki. Lakini unapokuwa kwenye mwongozo wa Roho Mtakatifu, hapo kuna neno. Anasema na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Moyo unapoingiwa na ujinga, hapo ndipo pale mahali ambapo mtu huiacha ramani, hughafilika na kuacha mwongozo. Na anapoacha huo mwongozo, unajikuta kabisa kwamba moyo wako unakuwa umetiwa giza, kwa sababu ni ndani ya ramani ya kiungu ndipo kuliko na nuru. Nje ya hapo kuna giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu msikilizaji, tumeona katika vipengele vichache ambavyo tumejifunza siku ya leo ya kwamba neno la Mungu ni ramani yetu. Neno la Mungu ni mwongozo wetu. Neno la Mungu ndio linatupa sisi kujua Mungu anataka nini, anataka tufanye nini, na kuyajua mapenzi ya Mungu katika neno lake ama kupitia neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu tumeliona ni ramani kuu katika maisha yetu. Nataka niombe na wewe ili kupitia neno la Mungu uweze kuwa na kiu na hamu ya kulisoma. Maana katika kulisoma neno ndipo pale unaendelea kupata mwongozo wa njia zako, maisha yako, katika wokovu wako na hata katika maisha ya mwilini. Maana katika neno ndiko kuliko na nini ufanye, nini usifanye. Kwa hiyo utaweza kuishi maisha yanayompendeza Mungu wakati ambapo neno la Mungu liko ndani yako na unatenda sawa sawa na neno, kama inavyosema katika Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa kuanzia 22 mpaka 25 kwamba tusilisikie neno tu, tusiwe watu wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji. Hasa kuwa mtendaji wa neno ni katika kufata ramani na mwongozo wa neno linavyotuelekeza kufanya. Tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya somo lako zuri ambalo umetufundisha kupitia Roho yako Mtakatifu ambaye amesimama kama mwalimu na akatufundisha ni namna gani ya kuweza kutembea naye katika mwongozo.
Hakika tumekuwa tukichukua jambo la kawaida tukisema Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ni kiongozi wetu, lakini umesema nasi kwa lugha ya pekee yake ya kwamba Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wetu na ndio mbeba ramani. Kwa hiyo njia anayoiendea ndiyo sisi tunapaswa kuiendea. Anapotuelekeza kwenda kushoto, basi na tufuate njia hiyo. Basi Roho Mtakatifu, tuko mbele zako, tunakusii ukatusaidie, maana pia wewe ni msaidizi wetu, na ukatuwezeshe kuweza kusimama kwa uaminifu, kukuelewa, kukusikia na kuweza kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu kama jinsi unavyotuongoza. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya msikilizaji wako Bwana ambaye amekaa na kutega masikio yake. Bwana, ninaomba ukamsaidie. Ninajua kwamba yuko mtu ambaye yuko katika hali ya kutatazika, hali ambayo haelewi aende vipi, lakini kwa sababu umetuambia kwamba neno lako ni mwongozo wetu, neno lako ni ramani yetu. Bwana Yesu, ninaomba weka kiu ya neno lako ndani yetu, weka kiu ya neno lako ndani ya msikilizaji ili aweze kuwa na hamu ya kulisoma neno lako, na kupitia kulisoma neno lako likakae ndani yake na likafanyike ramani katika maisha yake, na ndipo aweze kutenda sawa sawa na neno lako. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunapojiweka tena wakfu mikononi mwako, amen. Ndugu msikilizaji, hadi wakati mwingine tutakapoendelea tena na somo letu. Mungu akubariki.